Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza chipsi masala. Na chipsi hizi ni tamu sana na natumai mutazipenda. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, sasa tutaanza kukaranga chipsi zetu. Kwanza nimezikatakata kama mnavyoziona ziko hivi vizuri na nimezikausha maji. Kwa hivyo sasa tutaanza kukaranga chipsi kwanza. Mafuta yangu hapa imepata moto vizuri sana, na pia utatumia ile size ya viazi unayotaka wewe mwenyewe. Tutakaranga hizi chipsi mpaka ziwe crispy vizuri sana. Okay? Sasa tunapenduza chipsi zetu vizuri. Wakati chipsi zikiendelea kuiva, tutaweka mafuta katika hii sufuria nyingine huku, hii pani huku, tuanze kukaranga sosi yetu. Tutaweka vitunguu, maana tunataka tukitoa hizi chips hapa tuziweke pale direct. Okay, hapa niko na tangawizi mbichi na kitunguu saumu hiyo kimoja haifai, nitaweka na pia italingana na wingi wa chips zako. Kwa hiyo tutapika hivi hadi ziive. Alafu nitaweka garam masala, curry powder, manjano, pilipili za kuponda, masala pamoja na nyanya ya mkebe. Na nitaweka maji kidogo ndio hizi viungo vipate kuiva. Alafu nitaweka na chumvi. Na huku naona chips zetu zinaelekea kukauka. Chips vizuri ni zikauke kabisa, ndio ukizitia pale zisivurugike. Okay, sasa kule kumeiva, tatoa chips zetu hapa tuziweke katika hii sosi yetu. Na chips zimekauka vizuri sana, haziwezi kuvurujika. Lakini kama hazijakauka vizuri, ukizitia katika ile sosi huwa zinavurujika. Na mimi huwa sipendi chips zangu zivurujike.
Okay, tumeweka chips zetu zote. Kwa hivyo hapa sasa nitaitoa hii, nitairudisha hapa karibu. Uwe makini sana kuzikoroga ndio isivurujike. Na sasa hapa chips masala zetu zipo tayari. Yaani hapa ni utamu na muwasho. Lakini kama upendi spices nyingi si lazima uweke. Kwa hivyo natumai umependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.